Wanawake wanatia nia, lakini kwa upande mwingine unawakuta wapo lakini hawafanyi hivyo, na ndiyo lengo mojawapo la ziara hii tunayoifanya nchi nzima. Hapa mimi nipo mkoani Arusha, nipo na makamu mwenyekiti bara, upande mwingine yuko kiongozi wa chama mstaafu na naibu katibu mkuu. Tunaenda kwenye majimbo kuangalia wagombea ni kina nani, kuiona ile hali na kuiboresha zaidi, kwamba tafuteni wagombea wa udiwani viti maalum, enendeni mkawashawishi wengine. Kwa hiyo tunawaambia tunachotaka kukiona kwenye uchaguzi. Tulishawatuma, wamekifanyia kazi, sasa tunapita kukikagua na kukiboresha zaidi. Kwa hiyo tumeona wamejitokeza wanawake wengi kugombea udiwani, kugombea ubunge, sisi kuna uwakilishi wamejitokeza wengi, na hata kwenye nafasi za urais ndani ya ACT Wazalendo. Lakini tunataka hali iwe bora zaidi. Sisi sera ya ACT Wazalendo ni kwamba tunataka 50-50. Tungefurahi sana kama nusu ya majimbo ingekuwa na wagombea wanawake, nusu ya majimbo ingekuwa na wagombea wanaume. Kwa hiyo hapa michakato ya ndani itaendelea, lakini huwezi ukachagua wanawake kati ya ambao hawapo au kati ya wachache. Kwa hiyo watakavyokuwa wengi zaidi ndivyo nafasi inakuwa bora zaidi ya kuwapa hiyo ridhaa, kwa sababu watafanya michakato kwenye majimbo, watafanya michakato kwenye kata ya kutafuta, ya kupigia kura wale ambao wamejitokeza, na sisi kwenye ngazi zetu mbalimbali tutakwenda kuwapitisha yule ambaye tunamtaka apeperushe bendera ya chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo tutawaangalia wanawake kwa jicho chanya kabisa, waje wagombee na wajiamini kwamba tutakuwa nyuma yao kuwaunga mkono, kuwawezesha na ili wafanikiwe kupata hizo nafasi.
Okay, asante.
Kama nilivyosema, kwanza tunatakiwa tuendelee kuyaboresha mazingira ya ndani ya vyama, namna tunafanya michakato ya kuwapata wagombea wetu, lakini michakato mikubwa pia ya kuwawezesha wanapotaka kuchukua fomu za ubunge, udiwani. Maalum maalum zipo, lakini lengo la viti maalum vya ubunge na udiwani ni kutengeneza mazingira kwanza ya kuleta usawa, lakini kuwaleta wanawake wengi zaidi kwenye meza ya maamuzi. Sisi tunachowaambia wanawake kwamba sasa hivi tunaweza kwenda kuchukua fomu ya udiwani, tunaweza kwenda kuchukua fomu ya ubunge, uwakilishi na urais. Na ndani ya chama cha ACT Wazalendo tunawawezesha kufanya hivyo, kwa sababu wanawake wanakuja na hizo woga na hizo misconceptions kwamba labda sitaweza, lakini ukimfunda vizuri, ukimwezesha vizuri, kweli atajiona ni sawa na wale wengine na atachukua hizi fomu na atagombea bila kupepesa macho. Mimi ni mfano mmojawapo, nafikiri nimechukua fomu ya kugombea urais na ninawa encourage wanawake wengine wa chama cha ACT Wazalendo na wengine ambao wako kwenye vyama mbalimbali vya siasa wachukue hizo nafasi, wagombee. Tuko sawa na tunaweza. Endelea kuhamasisha wanawake wote nchini kwamba uwakilishi, nafasi ya kwenda kugombea udiwani, udiwani viti maalum, ubunge, ubunge viti maalum, uwakilishi, urais wa Zanzibar, urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni lazima upite kwenye chama cha siasa. Nchi yetu bado haina nafasi ya mgombea huru. Kwa hiyo tujiunge na vyama vya siasa, tunawakaribisha kwa mikono miwili ACT Wazalendo, tuchukue fomu tugombee hizo nafasi, tuna uwezo. Takwimu za nchi yetu asilimia 52 ni wanawake. Tunahitaji mwanamke kwenye kila meza ya mazungumzo. Maana yake ni kwamba kwenye kila watu 10 kuna watu watano wanaume, watu watano wanawake. Kwenye kila kura 10 kuna kura tano za wanaume, kuna kura tano za wanawake. Kwa hiyo ili nchi yetu ipate maendeleo ni lazima tuwe na viongozi ambao tutashirikiana kuleta maendeleo, na tunataka hao viongozi watoke kwenye jinsia zote, jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Kwa hiyo wanawake, hili ni jukumu letu, twendeni tuchukue fomu, tugombee nafasi mbalimbali na tusiogope. Watu wanashawishika, na kisayansi imeonekana viongozi wanapokuwa ni viongozi wanawake, wao wanakuwa wako mbele zaidi kuangalia maendeleo ya jumla ya jamii, kuangalia vizuri huduma bora za jamii. Wanawake wameonekana ni viongozi bora kwenye jamii yetu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuchukua hizo fomu na kwa ujasiri kabisa twende tukashawishi na tuwaombe kura na tutoe sera na ilani ya vyama vyetu ambayo iko pale kubadilisha maisha ya watu wetu. Kwa hiyo naendelea tena kuhamasisha wanawake, karibuni tugombee, ni jukumu letu, ni jambo letu kuwa sehemu ya uongozi wa taifa letu.
Unatarajia kuingia katika kinyang'anyiro kikubwa sana cha kugombea nafasi kubwa sana hapa nchini, kwa kutembea na sera za chama chako Zinasemaje, hasa tukitizama katika sera za kuendelea kuwainua wanawake kiuchumi?
Inaamini kwenye viongozi wote, inaamini kwenye viongozi wanawake. Sisi sera yetu inasema ni 50-50. Tukipewa nafasi ya kuongoza taifa hili, tutahakikisha swala la kuchagua, kuteua, kutoa nafasi edha za kiutawala, nafasi zote itawekewa sheria kuhakikisha kwamba mtu mwenye mamlaka, labda ni mkuu wa mkoa, rais, anapofanya uteuzi ni lazima anapochagua watu 10, watano wa wanawake, watano wa wanaume. Lakini hatujaishia hapo, tunamtazama mwanamke kwa jicho la yeye kama sio mtu wa kupewa tu, lakini mtu ambaye anaweza kuchanua kutoka hatua moja ya maendeleo kuenda hatua nyingine ya maendeleo. Kwa mfano, sisi sera yetu inasema upande wa biashara tutahakikisha 30% ya tenda zote za halmashauri zinapewa wanawake wafanyabiashara. Kwa hiyo sisi tunamwangalia mwanamke kwa jicho la kumuona kama anaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa zaidi. Ndiyo kuna wanawake wa mamalishe, ndiyo kuna wanawake wenye biashara ndogo ndogo, lakini tunataka wa graduate watoka kwenye hizo biashara waende kwenye biashara kubwa. Iwapo tutatoa tenda hizo kwa wanawake kwenye maeneo yetu, halmashauri yetu, tunaamini wanaweza kufanya biashara bora zaidi, watakuwa wamefanya biashara na serikali, watakuwa na mitaji mikubwa na wataweza kuajiri watu wengi ikiwemo wanawake.